Bado mimi bado, yani kama Tomaso mpaka dakika ya mwisho.
Raundi ya kwanza imemalizika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Raundi ya pili ni Cairo, Misri. Unaiona nafasi ya Simba kufuzu katika hili hatua ya nusu fainali ambayo wamejidhatiti msimu huu, iwe jua iwe mvua, ni lazima wafuzu hatua ya nusu fainali.
Yes, of course, ndio maana nimekwambia mimi ni kama Tomaso mpaka dakika ya mwisho. Naamini kabisa timu yangu imecheza vema. Kama umeona creation of chance tumetengeneza nyingi, shot on target tumefanya shot on target nyingi kuliko National Ahli. Work rate ya wachezaji, performance wise wamecheza vizuri Simba Sports Club, ila kuna jitihada haishindi kudra, lakini ndio mpira huo. Sasa tunaangalia tutatoka vipi game ijayo. Kwa hiyo sasa hivi tena focus yetu ni katika mechi ijayo, insha Allah mambo yatakuwa mazuri.
Mashabiki walikuwa wengi kweli kweli, lakini tumeshuhudia mashabiki wengine kwa upande wa pili wa Young Africans na wenyewe walikuwepo kushuhudia mpira, lakini wamezungumza kusema kwamba mmecheza mpira mzuri, lakini bahati haikuwa yenu. Je, kwa upande wenu kesho mnaweza mkaja mkawasapoti kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Of course, mimi binafsi kila mtu ana ratiba zake kulingana na jinsi maisha yake ameyaweka. Kama ana nafasi, mimi of course mimi kuachana na mshabiki pia ni stakeholder, yani ni mdau wa mpira. Ndio maana hata icheze Mashujaa na Mbuni nitakuja kuingia, itacheza timu fulani, kwa sababu ni mtu ambaye najifunza kila siku, najifunza kitu kipya. Kwa hiyo mwenye nafasi anaweza akaja kuona, lakini ukiona umebanwa sana unaweza ukaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wake wa kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe ana nani. Lakini niwapongeze hadi wenyewe wameona kweli kumbe ile ngoma ilikuwa nzuri. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. Yes.